Huzuni imetanda katika familia ya mwalimu wa kike wa somo la hisabati ambaye amejiondosha uhai baada ya mumewe kumwibia fedha na kwenda kuzitumia kumwoa mke mwingine. Mwalimu huyo Auxilia Banda wa eneo la Mazidwa nchini Zimbabwe anadaiwa alikuwa tayari amekwisha kupata watoto wanne na mwanaume huyo aliyetajwa kwa jina moja la Norman. Msemaji wa polisi wa kitaifa, kamishna msaidizi Paul Nyathi, amethibitisha kutokea kwa kisa hicho na kueleza kuwa katika watoto wanne ambao wote ni wa kike walioachwa na mwalimu huyo, mmoja yupo kidato cha pili, mwingine darasa la 7, mwingine akiwa darasa la 4 na wa mwisho akiwa na umri wa miaka 2 tu. Akinukuliwa amesema kuwa ndiyo, tunaweza tukathibitisha kwamba tunazo taarifa za mwanamke kutoka Mazidwa ambaye amejiua baada ya mumewe ambaye ni polisi kuchukua fedha zake na kuzitumia kuoa mke mwingine. Amesikika msemaji huyo. Waona maoni gani kuhusiana na tukio hili ambapo ni kama vile mume alikuwa akimchora mke, kwa mwisho wa siku kazubaa, kaona kuna fedha akachukua, kaenda zake kuzilipa mahari, na mwisho wa siku taratibu nyingine zikaendelea, mke anakuja kushtuka tayari mumewe amekwisha kuoa. Kibaya zaidi akagundua kuwa ni fedha ambazo alikuwa amezitunza kwa muda mrefu ndizo hizo hizo ambazo alikuwa akijinyima zimetumika kwenda kuoa mke mwingine. Weka komenti yako hapo chini, sisi itatufikia na tutaisoma. Mimi ni Harith Jaha.